Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Hakika mwaka 2016, 17 mpaka 18 umekuwa ni mwaka ambao kuna baadhi ya matukio ambayo hayatasahaulika kwa wepesi hivi karibuni, na matukio makubwa ambayo yameweza kusumbua Tanzania nzima imekuwa imepatwa na taharuki, na kwa hakika hii damu imemwagika. Bado damu hii inatusumbua bado kichwani mwetu, kwa sababu hatutasahau mapema, kwa sababu ni vifo ambavyo vimetushtua kwa ghafla sana na vikatokea. Tukio ambalo lilikuwa limetushtua kwa asilimia kubwa, Watanzania wengi walishtuka na kupata mshtuko kwa mkubwa sana, ni kuhusiana na wanafunzi wa St Vincent Academy ambayo iko Arusha. Katika hii ajali hakika ilishtua Watanzania wengi, na Watanzania hakika tulitokwa na machozi kwa asilimia kubwa, na hakika hii damu ilimwagika haitasahaulika mapema, kwa sababu ni kitu ambacho hakikutegemewa. Ni kitu ambacho kimetokea ghafla. Kifo hicho au hiyo ajali ambayo ilihusisha wanafunzi 32 walifariki hapo hapo na walimu wawili pamoja na dereva. Kwa kifupi ni watu 35 walipoteza maisha katika hiyo ajali ya St Vincent Academy. Lakini kuna tukio lingine ambalo lilitokea ni kuhusiana na tetemeko la ardhi ambalo lilitokea mkoani Kagera, ambalo ili tetemeko lilitokea ilikuwa mwaka 2016. Hakika ili tetemeko lilishtua Watanzania kwa sababu lilihusisha, liliharibu mazingira, liliharibu makazi ya wananchi wa huko mkoani Kagera. Hakika Watanzania na hapa katika hii kitu walipata pigo kubwa sana, kwa sababu kuharibiwa makazi na baadhi ya watu kupoteza maisha haikuwa kitu rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho kiliumiza vichwa vya Watanzania wengi, hususan kwa wale ambao wamepatwa na hilo janga. Lakini pia katika mwaka 2018 ambapo umetanda na baadhi ya vitu ambavyo vilishtua Watanzania pia, hasa ukiangalia tumeweza kuondokewa na mastaa wakubwa sana Tanzania, wasanii wa muziki, lakini pia na Bongo Movie. Nikizungumzia Bongo Movie hapa huwezi kumsahau mzee maarufu ambaye alijulikana kwa King Majuto, ambaye alijulikana kwa Mzee Majuto au King Majuto, ametutoka mwaka huu 2018. Lakini pia akiwepo Agnes Masogange ambaye alikuwa ni video vixens, lakini pia alikuwa amecheza baadhi ya filamu hapa Tanzania. Hakika huu mwaka umekuwa na majonzi makubwa sana, lakini akiwepo na Sam wa Ukweli ambaye alifariki. Alikuwa ni mwimbaji mzuri sana, alikuwa ni msanii anafanya vizuri sana katika Tanzania Bongo Flava. Hakika hapa tulipoteza watu mashuhuri. Hakika damu zimemwagika ambazo zilikuwa ni zenye nguvu kabisa kwa taifa la Tanzania. Lakini pia kusahau kwenye upande wa siasa, mzee maarufu kabisa Kingunge aliweza kupoteza maisha naye katika huu mwaka, ambapo imekuwa ni pengo haliwezi kuzuhirika. Huu mwaka 2018 pia imetokea ajali ambayo imesikitisha na imetoa majonzi makubwa sana, ambayo ni MV Nyerere, kivuko cha MV Nyerere ambacho kipo mkoani Kagera. Kwa hakika mkoa wa Kagera umekuwa na majanga mazito sana, sijajua kuna nini na matukio mengi, hasa ukizingatia matetemeko ya ardhi mara nyingi yanatokeaga huko mkoani Kagera. Lakini pia MV Bukoba ilitokea huko huko Bukoba, japokuwa ni kivuko cha kuelekea Kagera. Lakini pia na hii ndo hii MV Nyerere na yenyewe imetokea huko huko mkoani Kagera. Kwa hiyo lakini kwa huu mwaka pia MV Nyerere imeweza kupoteza Watanzania wengi. Ama kwa hakika damu imemwagika mwaka 2018, lakini na hata mwaka 2016 na 17 mfululizo, kuna baadhi ya watu ambao tumewapoteza, hatutawasahau kiurahisi.
Ni hayo tu nilikuwa nakukumbusha kwamba tujipange, tunakuelekea hatujui, tulipo ndipo tunapopajua. Kwa hiyo tujipange, kuna maisha baada ya kifo, kwamba ukifa haujui unakokwenda. Basi jipange, fanya matendo yaliyo mema ya kimungu ili uweze kufika mahali palipo salama. Bora ukaamini kwamba Mungu yupo, ukafanya vile anavyotaka, ukamkuta au simkute, kuliko ukaamini kwamba hayupo alafu kakutana naye. Sasa inakuwa ni kitu ambacho ni changamoto kubwa. Hivyo basi kwa hii damu zilizomwagika mfululizo ambazo zimeacha doa kubwa au zimeacha pengo kubwa kwa Watanzania, binafsi mwenyewe nimeumia sana na hivi vifo. Asante, ulikuwa na mimi ya Msadati. Tukutane tena kipindi kijacho katika Siri za Bongo.